Tabasamu na ucheshi mara nyingi hufunika mengi mazito, machungu na magumu aliyopitia au hata anaopitia mtu maishani. Mathalan, Jane Ndunge si jina lake halisi, mwenye umri wa miaka 44, maisha yake yaliingia doa mnamo mwaka 2007 palipotokea vurugu na ghasia baada ya uchaguzi. Anaikumbuka vyema siku hiyo alipokuwa akiishi mtaa wa Mathare pamoja na familia yake.
Mimi nilipata shida mingi sana sababu nilirepiwa. Nilirepiwa na watu nawajua. Na wakati walikuwa wananirepe, walipiga bwana yangu sana. Usiku walimtupa nje.
Maji yalizidi unga alipotambua ameambukizwa virusi vya ukimwi kutokana na tendo hilo la kinyama la ubakaji.
Hai tunaongea kwanza, mimi niko HIV positive. Aliniambukiza ugonjwa. Hii maneno ya HIV sijawahi ambia mtu, ni wao tu nimekuambia, isipokuwa wale madaktari wananipea dawa, hao ndio wanajua. Sijawahi ambia mtu, hata mama yangu marehemu sijawahi mwambia.
Je, wajua kwamba mmoja kati ya wanawake watatu amenyanyaswa kingono kabla afike umri wa miaka 18? Haya ni kulingana na utafiti wa idadi ya watu na afya nchini Kenya pamoja na shirika la afya duniani WHO. Kati ya asilimia 39 na 47 ya wanawake nchini Kenya wamedhulumika kingono na kijinsia maishani mwao, Kenya ikiwa miongoni mwa mataifa yaliyo na idadi ya juu duniani, huku zaidi ya wajawazito asilimia 17 wakipitia dhuluma hizo. Aidha, mwanamume mmoja kati ya watano amenyanyaswa kimapenzi kabla ya kufikia umri wa miaka 18. Asilimia 41 wanawake waliolewa wakithibitisha kunyanyaswa na kudhulumika kingono na kijinsia majumbani mwao, huku asilimia 11 wanaume wakiripoti visa kama hivyo pia. Haya yanajiri huku ulimwengu ukiadhimisha siku 16 za kupinga dhuluma za kijinsia na kingono. Hii ni kampeni ya kila mwaka inayoanza tarehe 25 Novemba hadi 10 Disemba. Kauli mbiu ikiwa pamoja tuungane kukomesha ukatili na dhuluma dhidi ya wanawake na wasichana duniani. Jane Ndunge anasema baada ya wahalifu hao kumpiga kitutu mumewe, mumewe alitoweka asionekane tena.
Tangu wakati huo bwana yangu alitorokanga akaenda, sijawahi muona mpaka wa leo. Nimelea watoto wangu peke yangu, niko na shida.
Kwa wengi visa hivi vya kinyama ni tamthilia na hekaya kwao, ila kwa Jane Ndunge kwake ni hali halisia. Kudhulumika kwake kulimfanya hame mtaa wa Mathare na kuchukia wanaume kwa jumla. Hakumbuki ni lini mwisho alivutiwa na mwanamume yoyote, akiwaona wote wanyama wasio na utu.
Mimi hata sikumpigianga simu nimuulize kwa nini aliendanga, lakini naelewa.
Jane Ndunge, ambalo si jina lake halisi, mama wa watoto tatu, akisalia na visingizio butu anapoulizwa na wanawe aliko baba yao. Jane amebakia kufanya kazi za kijungujiko, mbali na hapo awali alikuwa mshonaji nguo hodari.
Nilikuwa na mashini yangu, nilikuwa nashonea watu sweta za shule nikiwauzia. Sasa walikuja wakachukua kila kitu, mashini yangu wakachukua kila kitu yote yenye nilikuwa kwa hiyo duka. Mi huwa naenda kufua nguo, nafulia nguo wa Somali Sili.
Vitendo vya dhuluma za kijinsia na kingono vikizidi kuongezeka kila uchao, wanaume wakiwa wahusika wakuu katika dhuluma za kijinsia majumbani kwa asilimia 90. Hii ni kulingana na ripoti ya kituo cha Gender Violence Recovery Center, ila haimaanishi kwamba wanawake si wahalifu. Zaidi ya asilimia 56 ya wanawake na asilimia 36 wasichana waliripoti kudhulumiwa kijinsia katika afisi mbalimbali za kituo cha Gender Violence Recovery Center nchini, huku wanaume wakiripoti visa asilimia 5 na wavulana asilimia 3.
Mimi najuanga ukirepiwa unaweza enda hospitali before 72 hours, lakini singetoka kwa nyumba, nilikuwa nimeumia. Mimi watoto wangu wanawaongelesha na ninawaambia, although huwezi, mimi sikuambia kama niko mgonjwa, lakini nawaambianga mimi huwa nawahimiza na nawaambia mambo zile zinaweza wasaidia.
Kama mtu asiende na mtu kiholela, na kama hata mtu amepata mtu rafiki, msiende na yeye bila kinga. Mimi napitianga mangumu, sababu saa zingine nashtukianga nimekaa kwa nyumba nikifikiria hiyo maneno ya 207, nalia peke yangu, watoto wananiuliza ni nini, nawaambia saa zingine nawadanganya, nakumbuka tu maneno ya mama yangu vile alituacha.
Jane alibakia kusononeka na upweke kumvaa hadi pale alipojiunga na shirika la CREW linaloshauri na kuongoza walioponea dhidi ya dhuluma za kijinsia nchini.
Ningekuwa naishi na nini, yani kitu ingekuwa imeniaffect sana, sababu wakati walikuja walitusomesha, nilisikia hata nimepata nguvu, naona ndio sasa nikaamua mimi mwenyewe nijitokeze niongee, kwa sababu kulingana na vile walituongelesha, niliona afadhali ni hii siri yangu nimejifichia kwa muda mrefu niitoboe. Mimi hao watu wa CREW ndio wananipeanga moyo, sababu mara mingi huwa wananipigia simu, wananiongelesha, tunaongea, wananipea yani nguvu, wananiambia hata kama mambo ilifanyika hiyo, kuna kuishi.
Kama Waafrika wengi huamini siri sirini, huwa vigumu kwa dhuluma hizi kuzungumziwa hadharani.
Unajua mambo zingine ukiambia watu watakutenga, alafu unajua watakuwa wanakusema. Afadhali niambie mtu sijui, sababu ukiambia mtu wa familia watakuwa wanakusengenya, watakuona wewe si mtu.
Nerea Akoth, mwanasaikolojia na mshauri katika shirika la CREW, anadokeza kwamba safari aliyodhulumiwa kijinsia si rahisi.
But the journey of sexual violence is not an easy journey. Yeah, it's one day at a time.
Visa vingi vya dhuluma za kijinsia na kingono hufanyika majumbani, wengi wasiweze kujikwamua kutoka humo kwa sababu ya kukosa njia mbadala za kujikimu.
Most women who go through GBV don't have any alternative but to stay in abusive marriage. And this is because they don't work or they don't provide for themselves.
Nerea anasema kwamba kando na hapo awali kuwepo kwa vyanzo mbadala kumsaidia mwathiriwa ni nyenzo kuu katika kupunguza visa vya dhuluma za kijinsia.
People fear reporting cases to the police because police have not been known to handle matters of GBV very well. But I'm also happy to report that the National Police Service have come up with something called Policare. I don't know whether you've heard about it. It's police officers providing a service under one roof.
Huku akitaka wazazi kuchukua tahadhari kuu kuwakinga wana wao na wasiogope kuripoti kwa idara za polisi.
Just good to be observant because a child who's gone through sexual violence or defilement, one of the things you'll notice about them is the change of walking style. So they'll always be walking different. If she or he was a child who was bubbling, always talking everywhere, they'll tend to go into isolation.
Je, mtu anaweza jikinga vipi dhidi ya dhuluma za kijinsia na kingono?
It's just being aware of your space, and also being very, very articulative about what is wrong or right for you at any particular time. So there are some things that, when somebody starts touching you inappropriately, for example, and you are not for it, that is already harassment. So you should not tolerate it, for example, and just say, this person, I want this person to know that they are not doing it. So your voice, make your voice loud.
Jane Dunge anatoa wito kwa Wasamaria wema kumsaidia.
Mi nasema kukipatikana usaidizi yoyote nisaidiwe, hata biashara nikiwekewa nitafurahi, leo watoto wangu. Sasa kama kuna uwezekano wa kuweza kunisomeshea hawa wasichana wawili, naweza furahi.
Dhuluma za kijinsia na kingono inasalia janga fiche majumbani mwa Wakenya wengi.